Vipi? Ndugu yangu bwana, nimeona leo mama alifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri, lakini kama utakumbuka vizuri, nilikufahamisha kipindi kile cha nyuma kwamba huyu waziri wetu aliyepita wa nishati Bwana Bernard Kalemani yupo mguu ndani mguu nje, kwa sababu hata alipokuwa bungeni huyu Ndugai alikuwa anamweka jamaa katika wakati mgumu sana kwenye kuulizwa maswali na majibu. Yaani yeye alikuwa ni mtu special, maswali yake yanakuwa special na majibu yake yatoke special. Kila anapojitahidi kujibu anaambiwa bwana, wewe hujajibu, jibu swali. Na madai yake anasema tumechoka kuibeba serikali katika maswali ya msingi, lakini kwa waziri huyo mmoja tu wa nishati. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile nikasema kwamba huyu bwana amekalia kutikavu, kwamba kinachosubiriwa ni siku tuna muda utimie ili apate kupanguswa, na ndicho kilichotokea. Sababu ya msingi hakuna, kwa sababu hata ukikumbuka utendaji wake wa kazi, bwana amefanya kazi katika mazingira magumu sana tangu marehemu alipoondoka, marehemu rais wetu tuliyemchagua sisi wananchi, alipata wakati mgumu sana, kwa sababu unakumbuka tatizo la umeme lilipokuwa linajitokeza tokeza kukatika mara kwa mara, huyu bwana yeye alikuwa mstari wa mbele sana kukemea hilo swala. Nimeshatoa maagizo, sitaki umeme ukatike. Alishaongea na wakurugenzi mbalimbali wa TANESCO kipindi hicho, na Korogwe nakumbuka ilikuwa ile, na mwingine akadiriki kusema kabisa hadharani kwamba swala la umeme kukata tunapata maagizo kutoka ngazi za juu. Bernard Kalemani akamuuliza ngazi za juu ni nani zaidi ya mimi waziri ambaye nahusika na nishati? Huyo mwingine ni nani? Mimi nishasema umeme usikatike, na maana kwamba swala zima la umeme kukatika Tanzania ni kusudi la watu, si kama kweli tuna tatizo la umeme hivi sasa. Yaani hiyo imedhihirika wazi kipindi hiki, kwa sababu waziri alishasema umeme usikatike. Hakuna sababu ya msingi umeme kukatika, labda itokee dharura ya nguzo kuanguka na nini, lakini hata hivyo haitozidi zaidi ya masaa 3 4, umeme utakuwa umerudi. Lakini ilikuwa ni kipindi hiki cha katikati umeme unakatika mara kwa mara, yaani kwamba ni kusudi la baadhi ya watu umeme kukatika. Ukitaka kujua kwamba hiyo nchi tumepoteza tunu muhimu sana katika hilo taifa, kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana katika hili taifa letu, kwa sababu huo wote upuzi huo ulikuwa haupo kipindi chake, lakini kwa kipindi hiki huo upuzi ulitaka kuanza kurudi kwa kasi ya ajabu, na sifikirii kama utakwisha kutokana na huyo aliyeteuliwa Bwana Januari Makamba kuwa waziri wa nishati. Sababu ya msingi iliyomfukuzisha Bwana Bernard Kalemani, anayejua yeye rais, anayejua rais huyo nini kilichomuondoa madarakani huyo Bwana Kalemani. Sababu nakumbuka mimi pia nilishawahi kusema huyu Bernard Kalemani anasakamwa kutokana na kipindi kile cha uchaguzi. Huyu bwana alizirudisha nguzo za umeme zilizotoka South Africa zaidi ya nguzo 5,000 alizirudisha kwa sababu tayari serikali ishaingia na TANESCO mkataba kwamba hatuagizi nguzo nje, kwa sababu nguzo tunazalisha sisi wenyewe ndani ya nchi. Hakuna sababu ya msingi ya kuagiza nguzo nje ya nchi wakati sisi wenyewe tuna uwezo kwa kutengeneza nguzo zetu za zege, viwanda vyetu vinatengeneza nguzo za zege, tunayo miti ya kutosha ya kuweza kutengeneza nguzo na tuna nguzo za kutosha kiasi kwamba hakuna sababu ya msingi ya kuagiza nguzo kutoka nje. Lakini wakati ule wa uchaguzi, baada kuona serikali imevunjwa kwa wakati ule, watu wasioridhika na kupenda kukandamiza wananchi wa hali ya chini Waliagiza nguzo kutoka South Africa. Sasa Bernard Kalemani azirudishie huko huko bandarini zilikotoka, zirudi huko huko, lakini hapa hazishuki. Kwa hiyo watu walikuwa na ndani ya mioyo yao wale waliozuiliwa zile nguzo ambao hawaridhiki, kila kukicha wanataka wao ndo wawe wao tu, watoto wa maskini waendelee kuwa maskini, wasiojiweza waendelee kuwa wajiwezi, wanakuwa kwenye vibanda vya nyasi waendelee kuwa hivyo hivyo. Ile kitu iliwauma na iliwatafuna kweli kweli. Sasa na ndicho kilichomweka nje huyu bwana. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kwamba mama anachokifanya sasa hivi ni kutulia, akitoka anatoka na uteuzi, yaani hakuna kinachofanyika kipya mpaka hivi sasa. Na sio yeye, tutashuhudia mambo mengi tu hapo. Si ajabu unaweza ukasikia ndugu yangu Bashungwa, wizara ya michezo hiyo, habari na michezo, ukamwona Ridhiwani ana troti hapa, akachukua nafasi hiyo.